فأحكم وقضى فأبرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tulisimuliana kuhusiana na utukufu wa mwezi mtukufu wa Rajab, na tukasema mwezi wa Rajab una majina karibia 28. Jina la mwanzo ni Rajab, jina la pili ni Asam, jina la tatu ni Shahrul Asab. Tulisema Shahrul Asab, mwezi wenye kumimina kheri, na miongoni mwa kheri ndani yake kuna qissatu Waqi'i, kuna kisa cha Isra wal Mi'raj. Na kisa cha Isra ni thabitatun min alkitabi was sunna. Kisa cha Isra kilitokea mwezi wa Rajab na kimethibiti ndani ya Qur'an pamoja na sunna, yani hadithi za Bwana Mtume Muhammad ash-Sharifa. Na kuna sababu ya kuja safari hii. Na kisa cha Isra wal Mi'raj ni robo tatu nzima ya Uislamu. Na kisa cha Isra eti ndani ya muda wa khutba ya Ijumaa kukisimulia mwanzo mpaka mwisho kama inavyotakikana itakuwa ni sehemu ya miujiza. So ni kisa kirefu, unaweza ukakisimulia hata mwaka mzima. Kwa hiyo tutachukua baadhi ya dondoo tu katika safari hii muhimu, kwani man la yutraku kull la yutraku kull, kile ambacho hakiwezekani chote basi huwa hakiachwi chote. Ilikuwa ni mwaka wa 10 kuelekea mwaka wa 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea apewe utume. Kisa cha Isra wal Mi'raj ni safari mbili tofauti hizi. Ukisema Isra, ibaratun ar-rihlatu ardiyya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa.
Ukisema Isra ni safari ya kutoka Maka mpaka Palestina, ni kutoka Masjid al-Haram, msikiti mtukufu wa Maka ulioharamishwa kumwaga damu, ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali, msikiti wa Palestina. Lakini pia ukisema Mi'raj ni ibaratun ar-rihlatu as-samawiyya ila ma fawqa sidratil muntaha. Unaposema Mi'raj ni safari ya kwenda mbinguni mpaka kuvuka mkunazi, hakuna anayejua huko isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo ni safari mbili hizi ndefu sana, lakini katika historia zilichukua muda mfupi sana. Wanasema laqad usriya an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa aada ila baitihi ma zala firashuhu dafi'a. Ni safari ambayo Mtume rehma na amani juu lake alipelekwa safari mbili hizi, akaenda chap chap na akarudi chap chap mpaka lile godoro lake akalikuta bado liko moto. Mtume alikwenda safari ya sampuli kama hii. Lakini kabla hatukuieleza safari yenyewe, yako mambo yalimkuta Mtume. La mwanzo, wakati Mtume rehma na amani juu lake anaanza kupata utume, wa mwanzo kumwamini kabisa ni mke wake, ni mwandani wake Sayyida Khadijatul Kubra. Mtume rehma na amani juu lake, mke wake alikubali utume wake. Na huyu mke hakuwa mke tu, historia ilimzungumza Khadija, anasema dhatu harf, dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Bibi alikuwa mtukufu, alikuwa Mkuraish, alikuwa na kabila zuri, na mwanamke huolewa kwa mambo manne, miongoni mwayo kabila yake. Kwa hiyo kabila yake ilikuwa namba moja Maka nzima. Kabila, unajua ni kawaida ya Mwenyezi Mungu kutofautisha vitu. Kabila la Kiquraish ni ashrafi kabilatin fi Makkah al-Mukarrama. Katika makabila ya Kiarabu, sijui wa Mahara, sijui kina Adi, sijui kina nani, basi kabila la Kiquraish ni kabila tukufu sana katika nchi ya Maka. Angalia leo, mara nyingine ukitaka kumuoa mtu mweupe anakataa, anajifakhiri na rangi. Ningekubali unioe, lakini sasa naogopa kuchafua rangi. Watu hujifakhiri na vitu kama hivi, japo si jambo jema, lakini kweli ziko kabila tukufu, miongoni mwao kabila hii ya Kiquraish. Kwa hiyo mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ile kabila ya juu. Unajua hata Tanzania tuna kabila nyingi, lakini ukweli usiopingika kuna baadhi ya makabila kidogo yamechelewa kwenda shule, kustaarabika na mila fulani fulani, na serikali inadili sana na kabila hizi. Na hata ukienda kuoa, umeoa watu gani, unaficha ficha, unajua nimeingia katika kabila hii kidogo imechelewa sana. Na kuna kabila zimechangamka katika uchumi, katika elimu. Tizama sijui Wahaya, sijui Wachaga. Hata mtu akiwa ustadhi ni Mchaga, basi hupata status, mimi ndo Mchaga niloacha mali kwa ajili ya dini. Ina maana kuna baadhi ya makabila yamechangamka. Ingia kwenye spare utakuta Wasambaa wamejaa, utakuwa Wachaga wamejaa, oh, Wapemba ndio usiseme, wamejaa katika spare. Utakuta kabila zingine si wengi sana, wachache wachache. Na ndio maana ukipita sehemu kama zile za Shauri Moyo, wallahi utakuta sehemu za spare karibia maduka yote Wapemba. Kuna kabila baadhi limechangamka. Maka kabila iliyochangamka, kabila ya Kikuraishi. Hii kabila ya Kikuraishi ina utukufu ndani yake. Mama Khadija dhatu sharfin, alikuwa mtukufu na yupo kwenye kabila tukufu, na ndio maana azwajuhu nabii 11 mraa, Wakeze ni 11 na wamepewa makabila sittu min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil sibti Harun. Wake zake wake sita wote katika wake 11 ni Makuraishi wenzie, wanne ni kabila zingine za Kiarabu, mmoja ni Mqibti katika Aqbat, katika wajukuu wa Sayyidina Harun kutoka Masri. Dhatu sharfin wa dhatu mali, na huyu mke wake mbali ya kuwa na nasaba nzuri, lakini pia alikuwa na kitu, alikuwa na pesa, na mwenye pesa husikilizwa. Watastajiru rijala fi maliha, na nawapa watu vibarua. Mtume wa Mwenyezi Mungu hekima zake Allah, inna Allaha azizun hakim liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi. Mungu ni mwenye hekima kwa sababu kila kitu anakiweka place yake. Miongoni mwa hekima zake akaona mtume ili apate company ya kidini amuunganishe na Sayyida Khadija. Kwa hiyo akawa ndo mke wake wa mwanzo, na alimfaa sana mpaka hakuwahi kuoa, mpaka akaishi naye miaka 25 ya ndoa, japo alikuwa akimzidi miaka 15 kiumri. Yani mke alikuwa ni mkubwa. Huyu ilikuwa kampani kubwa sana kwake. Lakini pia alikuwa na ammi yake anaitwa Abu Talib. Huyu Abu Talib hakuslimu, lakini alikuwa akimsaidia Mtume kwa sababu Abu Talib alikuwa ni kiongozi wa kikabila, ni mzee mwenye sauti katika kabila. Kwa hiyo Mtume alipoanzisha mambo ya kutangaza Uislamu, wengi walipenda kummaliza, lakini walikuwa wakiwaogopa wawili hawa. Na jambo lako ili liende, uwe na watu. Mtu mwenye watu huwa hapati shida. Mimi na watu migration pale, mtu mfano nikienda mambo ya kusafiri niachie mimi. Sisi mara nyingine ndo huko tu kutoa mawaidha, watu wanahisi kama tuna watu wengi nyuma yetu. Mtu mmoja atakwambia, bwana shekhe, nina kijana wangu nataka apate kazi. Najua wewe utakuwa una watu, japo watu hajawaona. Watu wenyewe wako wapi? Watu wetu ndo hawa msikitini wanaotusikiliza, ndo watu wetu. Najua una watu. Kwa hiyo Mtume alikuwa na watu. Mwaka wa 10 kwa bahati mbaya watu wake wakafa wote hawa, akafiwa na mkewe Khadija. Alisikitika sana mpaka ule mwaka uliitwa Amal Huzni, mwaka wa masikitiko. Hakukaa tena, ndani ya mwaka huo huo akafa ami yake Abu Talib. Akaona sasa Maka upinzani umekuja juu kwa sababu kashafiliwa. Akaenda Taif kwenda kupata sapota ya dawa yake, pengine utamsikiliza. Lakini watu wa Taif walianza kumbeza Mtume, walimpiga na walikusudia hasa kuua. Na watu wa Taif ni watu wake wa karibu, wakamtenga Mtume. Kwa kweli walimfanyia kitu kibaya sana, hadith wala haraj. Wanawachuoni wanasema ardhi ya Taif mawe yake si ya kutafuta, kitoa mguu jiwe, kibandika mguu jiwe. Kwa hiyo wazee watatu wa kikabila waliwatuma wahuni wamzomee Mtume, wampige, wammalize. Alipigwa sana mpaka akakaribia hata kufa, akawa anakimbia, ameandamana na kijana wake Zaid bin Haritha. Alipotoka nje kidogo, watu wakawa wameshamwacha Mtume. Kuna mtu mmoja anaitwa Addas, na huyu alikuwa ni Mnasara. Sayyidina Addas akaja na matunda ya zabibu akamkirimu Mtume. Alikuwa mfanyakazi wa serikali, ambia onja kidogo, atakumaliza hawa. Mtume alipoyala yale matunda akasema bismillahi wa ala barakatillah. Addas akashangaa akasema, hili neno la bismillahi toka naingia mji huu wa Taif sijamsikia hata mtu mmoja kusema bismillah, ndio kwanza nakusikia wewe. Mtume akamwambia famin aina anta, inaonekana we si mtu wa hapa, kwani we ni mtu wa wapi? Akaambia mimi natoka Iraq, katika mji wa Ninawa, vitongoji vya Musi. Mtume asema kumbe we ni mtu wa Iraq, kumbe we umetokea katika mji wa mja mwema, na huyu ni Sayyidina Yunus ibn Matta. Sayyidina Addas akamwambia Mtume, kumbe wewe unamjua Yunus ndugu yangu? Ambia msimjue vipi Yunus? Innahu akhi fahuwa nabiyyun wa ana nabiy.
Namjua kwa sababu yeye ni ndugu yangu, hata yeye ni mtume na mimi pia ni mtume wa Allah. Watu wa Taif hakupenda tu kunielewa. Basi Sayyidina Addasi aliibusu miguu ya mtume akilia, na alisilimu pale pale, kwa sababu mtume anamjua mtu wa kwao, Sayyidina Yunus. Mtume aliomba dua bila shaka. Malaika walikuja kwa spidi kubwa, wakaambia Muhammad, huna haja ya kuhuzunika. Huku kuliani kuna milima, malaika wa milima, na kushotoni. Pendekeza adhabu gani unataka Muhammad tuwafanye watu wa Taif kwa kitendo walichokufanyia. Tukutanishe milima tuwasagesage wamalizike. Angalia rehema ya Mtume, alisema Allahumma hidil qaum fa innahum la ya'lamun, lengo langu si waumizwe. Mwenyezi Mungu tunakuomba uongoze hawa watu, hawajui chochote. Humu watatoka watu wataishika dini, na kama wallahi si wao, migongoni mwao watatoka watu wakamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii dua ya Mtume ni dua muhimu sana, ni dua njema sana. Taif wametokea wanawazuoni kadhaa, baadhi wanasema hata Ahmad bin Hanbal, lakini pia wanasema Sayyidina Ikrima ibn Abi Jahal, asilia yao huko wametoka. Lakini sio hivyo, uone Uthmani Michael, yani katika asulabi almulhidun, katika migongo ya wasokuwa Waislamu wanatoka Waislamu. Hizi zote ni fadhila na subra ya Mtume Muhammad. Sasa baada ya kitendo hicho, Mwenyezi Mungu aliamua kumliwaza Mtume rehma na amani ziwe juu lake kwa kumpeleka safari ya Isra wal Mi'raj. Niende mbele kidogo, kifungu cha mbele tutaona huko mbeleni. Mtume wakati alipokuwa pale Palestine aliambiwa asalishe ndugu zake mitume. Kwa kweli aliwasalisha, lakini hakujua nani wanasali nyuma yake. Falamma nsarafu, sala ilivyoisha, aliuliza Jibril, atadri man salla khalfaka, uliowasalisha nyuma unawajua? Asema hata siwajui. Asema ni kullu nabiyyin ba'athahu Allah, ni mitume wote hawa Mungu aliwatuma ndo wamesali nyuma yako. Hapa yuko mzee Adam, hapa yuko mzee Nuhu, hapa yuko mzee kadha kadha. Alafu ukashuka wahai pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratu Zukhruf. Wahi uliokuja unasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Geuka sasa nyuma Muhammad, wasal, waulize, man arsalna min qablika min rusulina, kati ya hawa mitume wote kuanzia Nuhu na wenzie kina Hudi kina Saleh. Kama humjui Saleh ndo huyu, kama humjui Ibrahim ndo huyu, wote hawa waulize, kuna yeyote ambaye tulimwagiza maagizo yetu amtangaze asiokuwa Allah aabudiwe, na baada ya hapo yalowakuta ni nini? Mtume kutizama, anaona ndugu zake wamechakaa, anaona athari za kina Zakaria kukatwa na misumeno, wengine kung'oka meno, mpaka Mtume sema naona haya. Kwa hiyo hakuna yule ambaye hakukutwa na balaa na mitihani. Mtume akaliwazika kuambiwa hata yalokukuta Taif pengine ni madogo, wako wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo safari ya Isra ni safari ya kuliwazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maajabu yalokuwepo ni safari ndefu, lakini imetumia muda mfupi. Kwa kifupi, ni safari ambayo akili za kibinadamu hazikubali, hazikubali. Akili zetu zina mipaka. Kuna baadhi ya mambo hata ukiambiwa we mwenyewe unahoji. Lakini nikwambie kitu, ukianza kuzungumzia miujiza ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, kwanza akili yako ikanye, iambie qif inda haddak au haddika ayuha al-aql, akili yangu simama kwenye mpaka wako. Usiposimama unaweza ukamfanyia maskhara Mungu na Mtume Muhammad. Safari hii ya Isra, Allah anasema subhanalladhi asra, wala hakusema subhanalladhi sara yasiru. Mtume hakwenda safari ya Isra. Asra, alipelekwa. Alipelekwa na nani? Na yule ambaye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amepelekwa na yule ambaye inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Amepelekwa na yule ambaye Juu ya kila jambo ana uwezo mkubwa kabisa, asra. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ana uwezo, alisema kuwa safari ya Isra na Miraji ndani yake ikawa safari ya Isra na Miraji, hakuna kuhoji. Safari hii wanawachuoni, kila mtunzi wa kitabu anasema qissatu Mi'raj qissatun khariqatun lil'ada. Kisa cha Isra ni katika miujiza mikubwa, ni kisa ambacho kinavuruga kidogo akili zetu, mpaka baadhi ya wanawazuoni wapo wametoa hoja na wametunga vitabu wakasema safari kama hii mtume hakwenda, isipokuwa aliota tu akaona mambo yanavyoendelea, itakuwaje aende safari ya namna kama hii? Lakini wengine wakasema alipewa nguvu ya kuona, macho yakaona Palestina, yakaona mpaka mbinguni. Lakini wengine wakasema amekwenda kimwili na kiroho. Na hawa hoja zao ni kali kuliko wengine wote, na msimamo wetu nasi tunasema mtume amekwenda kimwili na kiroho. Hoja ya mwanzo, asra, amepelekwa, angeenda mwenyewe mashaka, amepelekwa na Allah ambaye anaweza kila kitu. Na hata ukisoma Qur'ani ndani yake kuna miujiza mingi kweli kweli, miujiza ya hali ya juu kabisa. Angalia safari ya Mauritania. Mauritania ni masaa 8 kwa ndege, ni mbali sana. Ni safari ambayo ungeenda kwa gari hata miezi 6, lakini kifaa kama ndege kinakwenda na kinarudi, hata siku haiishi, ushakwenda Mauritania, usharudi Tanzania. Ni nchi ya mbali. Tizama UK, USA, nchi za mbali. Angalia, mimi nimepata kusafiri na ndege kwenda Burundi tu hapa. Tumekwenda Burundi nafikiri kama masaa 2 au masaa 3. Tumetoa Nairobi Kenya, dakika tuko Burundi. Nenda na gari sasa uone, uendi siku moja wala siku mbili. Hapa mpaka Kigoma kwenyewe shughuli. Kigoma ni mbali, ni katika mikoa ya mbali, lakini ukiwa kwenye ndege unahesabu masekunde tu, masekunde tu. Angalia Suleimani bin Daudi alayhi salam alikihitaji kiti cha Malkia Balkis kutoka Sham, Syria, kije mpaka Palestine. Akasema jini, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi naweza kukileta hata kabla hujabadilisha position. Mwingine anaitwa Asif bin Barkhia asema ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, jini atachelewa, mimi nitapiga dua zangu tu, na huyu si jini, binadamu. Utakiona kiti hicho kishakuja kabla hujapepesa jicho, biaqalla tarfata ain. Nabii Suleimani anamuuliza Asif, unasemaje Asif? Ambia niseme nini? Kiti hicho nishakileta, si ndio hiki? Mwenyewe asema hadha min fadli rabbi, wallahi hizi ni fadhila, kumbe nina watu. Haya, angalia Asif, muda mchache kakileta kiti kutoka masafa ya mbali. Utamhoji vipi Mwenyezi Mungu kumpeleka mtume Isra wal Mi'raj? Mtume kaenda. Hoja ya pili, hakwenda kindoto. Wale watu wa siku hizo walipinga hii safari, kina Abu Jahali walipiga makofi, wengine walicheza mziki, wengine walizomea, na Waislamu wasiokuwa na imani madhubuti walitoka katika Uislamu kwamba itakuwaje uende usiku mzima mpaka urudi. Hii safari hii ni hoja kwamba kumbe mtume kaenda kimwili na kiroho. Makeleo hapa msikitini nikikwambieni ndugu zanguni, leo mimi nilienda Marekani mara 5 alafu nimerudi. Wote mtaona wazimu. Umeenda wewe? Ndiyo. Umeenda vipi? Niliota usiku. Kama umeota basi hamna wasiwasi. Kama ni kuota tu hakuna shida. Kwa hiyo hata wale mtume kuwaambia nimekwenda Isra, angewaambia nimeota, wasingeshout. Ungekuwa hakuna kama umeota. Lakini mtume aliwaambia ameenda kimwili na kiroho. Hizi ni hoja zinaonesha kumbe alienda kimwili, sio kindoto. Lakini subhanalladhi asra bi'abdihi, likija neno abd, angeenda kiroho basi Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi asra biruhihi tatanazzalu almalaikatu waruhu. Angeenda kindoto basi Mungu angemuita roho. Lakini biabdihi, mara nyingi neno abdu likija hutumika mwili pamoja na ile roho yenyewe. Kwa hiyo mtume alikwenda. Na kwa nini safari isianzie pale Maka ikaenda mpaka Palestine? Tunachukua nukta tu, kwa sababu Mayahudi wanapenda kumshambulia mtume na kumnanga kwamba anajipendekeza kwa Nabii Musa, Hawana mafungamano yoyote. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaona ampeleke mpaka vile viunga na miji alioishi Nabii Musa kote kule, ilaka kubwa hii. Kwa hiyo alimtoa Maka akampeleka mpaka Palestine. Ndani aliona mengi hapo. Alipofika Palestine aliwasalisha mitume, kisha baada ya kuwasalisha ikaanza safari ya kwenda mbinguni. Wakati anakwenda mbinguni, kuna jiwe lenye Sakhratu Sharifa pale katika msikiti wa Palestine, likanyanyuka usawa wa msikiti, lilikuwa linataka kusafiri na mtume, rehma na amani ya kipande kidogo tu. Vipi mtume aliporudi alituambia nini? La mwanzo alorudi nalo ni sala, na sala ni kuchuma unachokitaka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sali rakaa mbili, salatul haja, muombe Mungu, Mungu atakupa. Na tukipata fursa tutaielekeza ibada hii, lakini hatuna njaa kama tutaishika vizuri ibada ya sala. Lakini ibada ya pili aliyokuja nayo ni ibada ya hijama, kupiga chuku. Na jambo la tatu ni adhkar ambazo alipewa Nabii Allah Ibrahim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi la aliyyil azim. Faman qala hakadha, atakayesema maneno haya, ambataha Allahu shajaratan min aljanna, Mungu atamuoteshea mti wa kivuli, mti wa matunda peponi. Tumezipokea zawadi kama hizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. عباد الله اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن السحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.